Hii ni Emb System tena na bado tuko kwenye simple schedules, tunaendelea. Scenario itakayofuata hapo, tuko tena kwa makatibu, tutaongelea kuhusu makatibu, manake ndio wanapanga simple schedule. Okay, yeah. Kuna schedule ambayo tayari nilikuwa nimeshaianza ili kuokoa muda. Manake sasa wewe kama ni katibu sasa wa vikao mbalimbali au ratiba ambayo ni simple schedule ambayo inaendana na yani simple information tu ambazo unaweza ukazifeed haraka haraka ukaselect wewe timetable na tarehe unazozitaka wewe ya kwa kipindi unachotaka wewe, basi utatumia simple schedule. Na kama wewe ndio unaangalia kwa mara ya kwanza, hii ni mfumo wa Emb Schedule System ambayo ni mfumo wa kupanga ratiba popote ulipo offline bila data kabisa, na unaweza ukatumika kwa watu wengi, makampuni, vitengo, taasisi mbalimbali, kwa wakuu wa vitengo au wakuu wa unit au department mbalimbali. So tupo kwenye scenario hiyo ya simple schedules. Tumeshamaliza scenario zingine huko mbele. Kama hujaziona basi nenda kaangalie vizuri taratibu, video ziko nyingi kwenye YouTube channel yetu. Follow links hizo hapo chini kwenye description, utaenda kuona video zote. So hapa sasa turudi kwa makatibu. Kama wewe ni katibu ya secretary, unapanga ratiba, hata kama ni katibu ya katibu, utatakiwa kupanga ratiba. Cha msingi kabisa ni hizi tarehe. Umeziona hizi schedule date? Hii ni mwezi wa kwanza, ratiba hii ni mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Tumeshapanga, okay, kama nilivyokuwa nimeonyesha kwenye video iliyopita. Lakini hapa ni mwezi, unachagua tu mwezi, chagua mwezi wowote. Hii hapa inabadilika pia, so tutaweka mwezi wa kwanza, alafu hapa kila mwezi tunatakiwa kukaa kikao labda kila mwezi, na wewe sio lazima upange kila mwezi, unaweza ukapanga labda nataka nikae kikao Januari, and then baada ya Januari nikae labda Machi au Juni, and then nitakuja kukaa tena Disemba. Sio lazima uwe na kila mwezi vikao vyako, inategemea na wewe majukumu yako yakoje. So hapa ni taasisi au unit au department, so utaweka kulingana na wewe unavyohitaji. Lakini hapa unaweza ukamweka mwenyekiti au mnaweza ukaweka venue, yani nani msemaji katika venue, kwa sababu sio lazima iwe kikao, inaweza ikawa ni meeting, seminars au ya project mna discuss. So anaweza akawepo msemaji mkuu au wasemaji wakuu. Kwa unaweza ukawapanga kulingana na tarehe ya wasemaji, wanaweza wakawa tofauti tofauti. So ukishamaliza kupanga simple schedule yako kama hivi, na huku sasa ni M, mnafanya kikao cha nini? Okay, so nitaacha hii FHMT, Facility Health Management Team kwa mfano, lakini wewe unaweza ukaweka lengo lolote tu la kikao chako, so au la simple schedule yako, yani majukumu tuseme, inaweza kawa duties au inaweza kawa ni kikao. So haina shida. Kwa hiyo this is multipurpose, ni wewe utakapoamua kutumia mfumo huu, na kama unataka kutengeneza information mpya, unaweza ukaja uka register another kind of name of roster, department, au kama ni nini, number of staffs, contact person, ukaweka unaotaka wewe. Hapa utachagua mwezi na itakuja automatic na utapanga kulingana na mahitaji yako wewe mwenyewe. Cha kuzingatia ni tarehe lazima. Ratiba zote ziliomo humu ndani kwenye mfumo, kama ushawahi kuziingiza, basi na hii itofautiane kwa tarehe, kwa sababu kule utakapokwenda ku print utaprint kwa tarehe. Tunafikiri tuende sasa tukaangalie ripoti zetu, ambapo sasa ni meeting schedule hapo ambapo tutaingiza tarehe yetu ile, sorry, sijaikalili, tukaiangalie kwanza tarehe yetu ni tarehe ngapi? Tarehe 1 mwezi wa kwanza. Okay, so tarehe 1 mwezi wa kwanza tutaenda tutaandika hapo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023. So this is a full annual timetable ambayo ni simple timetable, inaanza Januari mpaka Disemba na iko full kabisa kama ulivyoingiza kule simply.
Easily na very very simple. So